Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kupata taarifa hiyo na kuweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Fanya sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza hapo kutoka maeneo gani. Bana, unafahamu kwamba Young African sasa baada ya kuweza kumalizana na zile zinazoita mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na sasa wamejikita kuweza kuliangazia kombe la hapa nazungumzia la FA ambalo wanakwenda kukutana dhidi ya Azam FC katika fainali ambazo zinakwenda kupigwa siku ya tarehe 2 ya mwezi unaokuja huu hapo. Sasa klabu ya Young Africa unafahamu ya kwamba wanajiandaa kuweza kutangaza ama kuweza kupewa taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya kuweza kukamilika katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa klabu ya Young African imeweza kutangaza kwamba ratiba na siku hiyo wameweza kuipa siku la kocha wao. Hapa nazungumzia si mwingine bali hapa nazungumzia kocha wao Miguel Gamondi kuweza kumpa Gamondi Day kwa kile ambacho alichokifanya dakika ya 30 ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tabora United, ambapo klabu ya Young African itacheza katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Ndipo hapo watakapoenda kutangazwa mabingwa wapya wa ligi kuu msimu huu, ambapo Young African wamesema dakika 30 watasimama mashabiki wote na kuweza kumpigia makofi kocha Miguel Gamondi juu ya kile ambacho alichoweza kukifanya kwa msimu huu ambao umekuwa ni msimu mzuri sana kwa kocha Miguel Gamondi, msimu wake wa kwanza akiweza kutoboa mpaka kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiondolewa kwa mikwaju ya penalty. Ameweza kuifikisha timu katika kombe la FA hatua ya fainali ligi kuu akiweza kulichukua kama ilivyo hada. Kwa hiyo tunaelekea sasa msimu mpya, msimu ambao kocha Miguel Gamondi pengine watu wangependa kuweza kujua ni majembe yapi mapya ambayo ataweza kuyaangazia yeye mwenyewe na majengo na hapa nazungumzia nyota wapi ambao ataendelea kusalia nao katika kikosi chake kipya ambacho anakwenda kukitangaza hivi karibuni. Sasa usajili mpya wa klabu ya Young African ambao tayari umeshaweza kukamilika kama ilivyoweza kuelezwa na vyanzo vyetu vya habari kupitia klabu ya Young African, wanasema ya kwamba tayari Kinzubi ni Yanga na anaingia mapema kabisa. Sasa klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa nyota wawili, beki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa anazungumzia katika timu za Asante Santi Lupopo, Shadrack Boka na winga wa kulia wa TP Mazembe Philippe Kinzumbi kwa ajili ya kujiimarisha na msimu ujao. Imeelezwa kuwa Rais wa Yanga Hersi Said amekaribisha dili hilo baada ya alipokwenda nchini Kongo kufanya mazungumzo na viongozi wa Lupopo kwa kumsajili Boka anayekuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa. Mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Taarifa zilizopatikana jana kupitia Engineer Hersi alifanya mazungumzo na rais wa TP Mazembe Moses Katumbi kwa ajili ya kutengeneza urafiki, ikiwemo makubaliano ya kubadilishana na mchezaji akiwemo Kinzubi kuja kucheza Yanga na Kennedy Musonda kwenda kucheza nchini Kongo. Dili za wachezaji hao limekamilika kuwa Boka atakuja kuchukua nafasi ya Lomalisa ambaye atapewa mkono wa kwaheri na kutoendelea na Yanga kwa msimu ujao. Kuhusu Musonda, amebakiza mkataba mwaka mmoja, ataenda TP Mazembe akibadilishana na Kizumbi, amesema mtoa habari huyo. Katika hatua nyingine, mtendaji mkuu wa klabu ya TP Mazembe Frederick Kitenge yupo nchini kukutana na Hersi pamoja na wajumbe wa Yanga kwa ajili ya mazungumzo mbalimbali ikiwemo suala maendeleo ya klabu hiyo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuhusu usajili unaendelea kufanywa kulingana na mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi. Niwaambie mashabiki wa Yanga kwa sasa wanatakiwa kufurahia ubingwa tukiwa na mechi tatu mkononi. Swala usajili, mambo mazuri yanakuja, na ukizingatia tumeingia ushirikiano na klabu ya TP Mazembe kwa kujifunza na kubadilishana ujuzi. Naye mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick amesema wamefikiwa na ugeni mzito kutoka TP Mazembe, mtendaji mkuu wa timu hiyo. Lengo ni kujifunza mambo mbalimbali kwenye mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Da Young African. Pia Yanga na Boka unaambiwa dili la beki wa Lupopo kutoka DRC ya Congo Chadrack Boka limefikia patamu, ambapo mabosi wake wanatarajiwa kuweza kutua Dar es Salaam wakati wowote ili kumaliza majadiliano ya mkataba na viongozi ili asajiliwe haraka. Lakini inafahamika kwamba katika dili hilo FC Lupopo imetaka Yanga iweke mezani dola 100,000 sasa na takriban milioni 260 ili kununua mkataba wake ambao umebakiza mwaka mmoja kumalizika. Awali ilifahamika mchakato wa mabosi wa Yanga ambaye alikuwa na mazungumzo na mabosi wa Lupopo nchini Kongo ili kufikia mwafaka wa kumpata star huyo anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye ataachana naye na Yanga mwishoni mwa msimu huu. Baada ya mazungumzo hayo, FC Lupopo iliweka wazi mkwanja inaotaka kwa ajili ya kumwachia beki huyo wa kushoto ambaye amekuwa tishio hasa kutengeneza nafasi ya mipira na cross. Taarifa za ndani kutoka katika kikosi cha FC Lupopo zinasema bosi wa timu hiyo watawasili Dar es Salaam muda wote kuanzia sasa ili kufanya makubaliano ya mwisho wa uongozi na uongozi wa Yanga. Yanga wenyewe wanasema kwamba tumewapa ofa yetu kuhusu kununua mkataba wa mchezaji wao. Pia wametupa mwaliko wa watu wetu kuja Tanzania kuweza kuongea kwa ajili ya makubaliano ya mwisho na watakuja wiki hii, alisema.